Alafu najua kuna ile conflict between the two teams, especially baada ya hiyo inaitwa Nairobi United kuivuruga Gor Mahia kwenye fainali ya Mozzart Bet pale Ulinzi.
Aha.
Pia walimfukuza Zico akajificha chini ya kiti. Alimtimua mbaya sana. Na hata so wale walirukaruka wakafurahia na wale mashabiki wa Gor at that time hawakutafuta na mashabiki wa Nairobi United.
Bado wako na hiyo beef hiyo. Yeah. Hawakutafutana.
Wale walitafuta tu technical bench. Wote walipotea, they vanished in a thin air.
Ilikuwa hapa Ulinzi hapa.
Yeah, Ulinzi Sports Complex.
Ulinzi Sport Complex. Eh.
Kutafuta Zico alikuwa sha vanish, unaona. Saizi hata anafuatilia tu akiwa huko Tanzania. Na ni masaibu ambayo ameyapata akiwa mchezaji, amekuja amekuwa kocha. Hata there's a time 20, was it 2012 or what, pale City Stadium. Wahuni pia walitumwa kuja kumvuruga na yeye pia alikuwa na genge lake la kumprotect, unaona.
Ah, kumkinga.
So sio jambo rahisi. Gor Mahia, FC Leopards, Sahi Shabana sio timu za kuendea kinyonge nyonge hivi. Na hata huyu kocha huyu vile namuona huyu Charles Akonnor huyu ana kazi ya kufanya.
Ehe.
Kuna wakati game ilikuwa mchezo Karuturi, I think ndio ilikuwa the year 2008 ama ngapi hapo. Mashabiki walifika na fimbo hapo wakataka kumnyorosha mgongo,
Ah.
wakawambia wacha tukuache tu usije ukatulaani, lakini ongea mbele hii kamera kwamba umeresign. Kocha akasema ameresign, na hivyo ndio vile arudi kwao. So na huyu pia ni Wagana ujue. So kuna mambo mengi hapo, wanataka matokeo, sio ubabaishaji. Unaona?
Unajua kukuwa kocha wa Gor Mahia hiyo ni high risk job.
Yeah, makocha wote huwa ni hivyo, hakuna kazi rahisi. Coaching ni kazi ambayo imejaa pressure, na kinyume cha Gor Mahia na FC Leopards na Shabana kwamba unakuwa coach kuna pressure mashabiki. Hata kuwa Posta Rangers somewhere Bandari pia kuna pressure, lakini sasa pressure pale ni ya kuchafua CV ya matokeo mabaya na pia kufutwa wakati wote. Hakuna mtu ambaye anapenda kupoteza kazi, unaona.
Aha.
So ndio mambo ambayo kidogo unaweza kuona kazi ya ukocha ni ngumu. Wanasema coaches are hired to be fired. Why? Wachezaji wanabaki, makocha wanaenda. So they must always deliver. But at the end of the day, football is all about luck, strategy, na pia vile vile kitu ambayo inaitwa techniques za kipekee against your opponent. Unaona?
Ufundi.
Yeah, you cannot just say that football is logic, that leo tunaenda kuwafunga. No. Football is not logic kwamba tutakuja hivi, tutaenda hivi na hivi na hivi tuwashinde. It doesn't work like that. Timu ambayo unaweza kuona ambayo ni nyonge itakuja kula. Na hata hii tayari hii timu inaitwa Nairobi United tayari imeanza kuonyesha kwamba they're good in terms of making it big katika league.
True, true, true.
Look at how they're performing the first time they're representing the country in continental assignment.